AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Taasisi hii leo ya kibenki ya NMB waliokuja kufungua akaunti hii maalum hususan kwa watu wa chini kabisa, ni dhahiri kwamba zile kauli mbiu za viongozi wetu hawa zimeanza kufanya kazi kwa kasi kubwa. Hongereni sana NMB kwa kuishi kwa maono ya viongozi wetu hawa wa kitaifa. Leo tunaambiwa kuna akaunti imefunguliwa. Tulizoea lazima ukienda kufungua akaunti uende benki, uanze kutafuta karatasi, urasimu mkubwa, upewe kadi. Leo unaweza kufungua akaunti kwa shilingi 1000 tu. Sasa sitasikia tena kwetu hapa Muungano, kwetu Sebleni, Mikunguni, Sebleni na maeneo mengine jirani yote na Zanzibar kwa ujumla. Sitegemei kusikia tena mama zetu mmeweka vikoba vibubu, alafu kesho chuma ulete kaja, haina nafasi. Sasa chuma ulete basi, njia pekee ya kuhifadhi fedha zetu ni hii. Hata ukiwa na 1000 unaweza kufungua akaunti, tena si lazima uwe na kadi. Siri ya pili, wewe hata kama umefungua leo, kesho unaweza kupata mkopo. Wametuambia wenzetu kuanzia 1000 mpaka milioni 1. Tunataka nini jamani? Washikeni wenzetu hawa wa NMB na nategemea leo nikiondoka hapa nyumbani, vijana wetu wengi, hasa nyinyi vijana bale bale, acheni kuongaonga, njoni mweke hela, vipesa hivyo vije vikae hapa, shilingi 1000, 2000, 5000, anza kuweka taratibu taratibu. Kesho kaka zako ukituambia unataka kuoa, basi wewe umeanza kujiwekea na wewe mwenyewe, si ndio bwana? Mambo mazuri, mkopo shilingi milioni unaweza kupata. Kwa hiyo naamini jambo hili leo ni jambo zuri, niwapongeze tena NMB na uongozi mzima kwa kuzindua hii project yenu ya NMB Pesa ambayo haikuwepo kwa kipindi chote. Ni kweli kwamba mmelenga watu ambao ukitazama wanastahili kutengenezewa mfumo huu wa kiakaunti. Nikupongezeni sana na uongozi mzima wenu, mmefikiri jambo zuri na kubwa.
Hiyo ni kwa ajili ya kuwa motivate, kwa ajili ya kuwa motivate ya Wazanzibari walioko hapa kwamba sio kufungua akaunti tu, lakini kufungua akaunti kuna faida nyingi, kwa sababu tuko maeneo haya tukasema ni vizuri wakafaidika watu walioko hapa na benki yao ya NMB. Kwa hiyo ndio maana umeona tumetoa majiko ya gesi, tumetoa fedha ya cash taslim, lakini pia watu wamepata pikipiki. Hii yote ni kwa ajili ya umuhimu wa watu walioko hapa na kuona kwamba tuko pamoja na sisi benki yao ya NMB. Na imekuwa ni rahisi kwa sababu tumeshindanisha wale ambao tayari walikuwa na account, tukawachezesha, basi aliyofanikiwa akafanikiwa, wamepata hivyo vitu. Lakini hii yote ni kwa ajili ya kuwapa faida ya uwepo wa benki ya NMB maeneo haya ya Kibandamaiti. Kwa hiyo nitoe wito kwa Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla, ni vizuri wanapofikiria kuwa na account waifikirie benki ya NMB kwa sababu tuna masuluhisho ya wateja wa aina zote. Kama mnavyoona, shilingi 1000 tu mteja anaweza kufunguliwa account na akawa mteja wa benki ya NMB na akaanza kufurahia faida za kuwa na account kwenye benki ya NMB. Faida ziko nyingi, moja kubwa kama mlivyosikia, mteja mwenye account ya NMB Pesa ana uwezo wa kupata, akizungusha vizuri account yake, ana uwezo wa kupata mkopo kuanzia shilingi 1000 mpaka milioni 1 bila kwenda benki, bila kuleta dhamana. Kwa kuwa tuna simu yake na akawa ameitumia vizuri akaunti yake, ana uwezo wa kupata mkopo wa shilingi 1000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo niwatie moyo Wazanzibari na Watanzania wote, ni vizuri wakafungua account kwenye benki yetu ya NMB, na watu wetu wa kufungua account wako kwenye maeneo tofauti tofauti, wako kwenye maeneo ya masoko, kwenye mikusanyiko ya watu, kwenye minada, na sio hapa Zanzibar tu, tuko nchi nzima kwenye matawi yetu na kwenye mikusanyiko ya watu. Utaona watu wetu wako kule, watakufungulia hii account na watakupa maelekezo mazuri ya faida gani zinapatikana kwa kuwa na account hii ya benki ya NMB.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.